Baada ya kugundua hivyo, cha kwanza ambacho tunaelekeza ni kwamba tunao wanunuzi ambao kwa kweli wanafanya vizuri sana wa tumbaku, wanafanya vizuri sana na kwa kweli bei zimepanda na tofauti ipo kubwa sana kati ya miaka 3 iliyopita na sasa. Wananunua na kulipa kwa wakati, lakini bado wako wachache ambao wanachelewesha malipo ya wakulima. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwasisitiza wanunuzi wa tumbaku wahakikishe kwamba wanawalipa wakulima wao kwa mujibu wa mkataba, kwa mujibu wa taratibu na kwa wakati, kwa sababu kwa kutofanya hivyo ni kwenda kinyume na taratibu. Hawa wakulima wamechukua muda mrefu sana wakiwa shambani, zaidi ya miezi 6, miezi 8. Kwa hiyo sasa wanapokuwa wamefika mwisho na wanahitaji malipo yao, basi ni vyema hawa wanunuzi wakafanya hivyo. Na sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika, pamoja na maelezo haya ambayo nayatoa, niseme tu kwamba tumewasiliana pia na taasisi nyingine ambayo ni Bodi ya Tumbaku ambayo pia iko chini ya Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba hawa wanunuzi ambao wanachelewesha malipo basi wanafanya hivyo kwa wakati. Sasa serikali iliona kupitia tume iliona kwamba sasa ni muda mwafaka wa kuwafanya wakulima waweze kuwa na kipimo halisi cha mazao yao, na tukaja na mpango wa mizani ya kidijitali. Mizani hizi zimeunganishwa na mfumo wa Move. Move ni mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo inatusaidia kupata taarifa, lakini pia inatusaidia kuhakikisha kwamba mkulima anafanya vipimo sahihi. Sasa nitoe tu taarifa kwamba mpaka leo tumeshasambaza mizani 4634 kwenye vyama vya ushirika. Mizani hizi zimechukua takriban bilioni 15.2, na tume inawahusisha vyama na wanaushirika kwa pamoja. Fedha hizi wamejikusanyia wenyewe na kununua mizani hizi.
Tumepokea maelekezo kutoka kwa mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiutendaji ili kuweza kuimarisha ushirika na wakulima kwa ujumla. Lakini tumepokea maelekezo ya kusimamia vyama kutumia mizani za kidijitali kuhakikisha kwamba kila mkulima anafaidika na kile ambacho amekivuna. Kama amevuna kilo 100 basi alipwe kulingana na kilo alizozalisha. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mizani za kidijitali ambazo zimetolewa na tume zinatumika ipasavyo.
Kwa upande wa mkoa wa Katavi, baada ya mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika leo kutoa maelekezo, tumepokea maelekezo hayo na sasa tunakwenda kuyasimamia. Ni bahati nzuri kwamba maelekezo haya tayari alishatanguliza kwenye barua ambayo alishatuandikia, hasa kwenye upande wa usimamizi wa zao la pamba, ambapo kama alivyotoa maelekezo pale kuna vyama kule. Kwa upande wa mkoa wa Katavi tuna vyama 12 ambavyo vinahusika na zao la pamba, na katika hivyo vyama 12 wenzetu waliokuwa wamekuja, ile tume ilikuwa imeundwa na waziri ya kuja kuangalia ufanisi na utendaji wa ile mizani ya kidigitali ambayo inatumika kwenye upimaji wa zao la pamba. Kwenye mkoa wa Katavi iligawiwa mizani 77, na katika ile mizani 77 iliweza kukaguliwa jumla ya mizani 75, 73 ilikaguliwa, mizani minne haikuweza kukaguliwa. Lakini katika ile mizani 73 iliyokaguliwa, mizani 56 ilionekana imechezewa na wale wahusika wote waliweza kuwa identified pale na kulipishwa zile faini.